Mjambo nini wasikilizaji, nini wote mnaendelea kuitegea sikio kipindi cha La Benevolencija. Karibuni katika muda huo wa kipindi Maoni Yako, kipindi ambacho kinazungumzia ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika kipindi Maoni Yako cha hii leo tutazungumzia kuhusu hali ya wakimbizi Warundi wanaokuwa mjini Goma, Kivu ya Kaskazini na Sange, Kivu ya Kusini. Ukiwa na swali basi usisite msikilizaji wangu kutuma ujumbe wako kunako 09 93 71 60 24 au kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako, utapata jibu. Sababu gani wakimbizi hawa walichagua kuishi mjini Goma? Namna gani kuondoa oga unaokuwa ndani ya wakaaji wanaowapokea? Kipi kinaweza kufanyika ili kuepuka utumiaji wa makabila? Majibu mahususi ni katika kipindi hiki Maoni Yako. Colette Lima ndimi ninakufikishia kipindi Maoni Yako cha leo nikishirikiana na Gilen Kavira.
Wakimbizi Warundi wanaendelea kuonekana wengi siku hizi kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa upekee katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na Kusini, na hiyo ni toka miezi hata miaka nyingi sasa. Hali hiyo inakuwa ikionekana toka shida za kisiasa zilizoripotiwa nchini Burundi mwaka wa 2015. Milioni za Warundi waliweza kuvuka mpaka wa nchi ya Tanzania, ya Rwanda na hata nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutajielekeza katika kempi la Waami Pasange na tutafuata pia maoni ya Wakongomani, ila mbele ya hayo tutajielekeza mjini Goma. Huko wiki iliyopita ilikuwa ya vurugu na oga kwa wakimbizi Warundi. Hali kuhusu kufika kwa wakimbizi Warundi wengi mjini Goma ilizungumziwa zaidi wiki hii katika magazeti na mjini. Siku ya posho tarehe 14 Mechi mwaka huu, wengi walionekana katika nyumba moja katika Lac Vert mjini Goma wakiwa karibuni 1387. Hao waliweza kujulisha ni Wakristo wanaokimbia usalama mdogo nchini mwao kisha mauaji ya Businge tarehe 13 Mechi mwaka wa 2013 Pangozi. Wakristo hawa wanaishi mjini Goma miaka nyingi sasa, waliweza kukusanyika katika mkutano wa sala ili kumaliza kilio cha ndugu zao waliofariki Pangozi. Kuwepo kwa wakimbizi hawa iliweza kuleta woga na kupelekea watu kujiswali maulizo mengi, sababu chanzo ya kuwepo kwao bado haijajulikana vizuri na wakaaji ambao wanasema kuwa katika usalama mdogo. Ukosefu wa habari ya kweli hairahisishe ushirikiano bora kati ya wakaaji na wahami Warundi.
Ili basi tuweze kutatua mada yetu hii, tuko na walikwa mbalimbali ambao tutazungumza nao. Jean Bosco Sebishimo ni waziri jimboni anayehusika na mambo ya nje. Malula Ndabwira, kiongozi wa mkoa ya Sange jimboni Kivu ya Kusini. Kazera Kijamba anakuwa mwanahistoria. Bernard Kadogo Tonton, yeye ni kiongozi wa shirika la raia Pasange. Mtasikiliza pia sauti ya mwanasosiolojia Vincent Sikulimwenge. Pia mutafuata sauti za wakimbizi Warundi hata na wakaaji wa Goma na Sange. Ni heshima kubwa kuwa nani katika kipindi hiki Maoni Yako. Karibu mara tena. Moja kwa moja tujielekeze pande ya Goma. Huko kunaripotiwa kuwepo kwa wakimbizi Warundi wengi sana toka miezi nyingi, na wengine hata wamefika wiki iliyopita tarehe 14 Machi mwaka wa 2012. Duru zetu zajulisha kuwa zaidi ya wakimbizi Warundi 3,000 walikuwa wakiishi katika kata nyingi za mji wa Goma kama vile Ndosho, Buhene hata na Majengo, makata ambazo tuliwahi kutembelea na kuzungumza nao.
Wakimbizi hao walifika mjini Goma namna gani na sababu gani walikimbia makwao?
Fuateni jibu ya mkimbizi huyu tuliojiana naye na anayetafsiriwa na mwenzi wetu Corne.
Nous sommes arrivés ici pour un but social. L'arrivée de des définitifs pour nos regrettés qui sont assassinés au mois de mars 2013.
Tumefika hapa kwa lengo ya kijamii na kwa kilio ya wenzi wetu waliouawa mwezi wa Machi mwaka wa 2013.
Nous avons eu l'occasion de rassembler pour cette journée
Tumepata muda muhimu ya kukusanyika na watu hawa siku hii ili kumaliza kilio.
pour l'arrivée de des... Bon, je n'ai pas compté.
Mimi ni mmoja wa washiriki wa karamu hii.
Je n'ai pas compté parce que je suis un des participants de cette fête.
Nimekuja hapa kwa kujikinga kwa kuwa nilikuwa niko katika hatari kubwa na usalama wangu ulikuwa ukizorota.
Moi, personnellement, je vais répondre la question
Nimechagua kujielekeza huku jimboni Kivu ya Kaskazini kwa kuwa ni huku nimeona ya kwamba napata usalama.
en ce qui me concerne moi individuellement. Je ne présente aucune personne ici dans la parcelle parce que moi je suis venu individuellement, je suis venu ici pour chercher un endroit qui peut me protéger.
Utaweza kwa kweli kuwa na mashaka ya usalama huu unaopatikana hapa Goma? Hapa Goma kwa usalama kubwa.
Parce que je me sentais
Hatuyapata vikaratasi hadi sasa vya wakimbizi, ila tunaendelea kuzitafuta kwenye shirika la CNR.
menacé au Burundi.
Usalama mdogo unaoripotiwa katika nchi yangu unakuwa zaidi wa kisiasa.
On se sent en sécurité. C'est ici où je me sentais à l'aise, protégé.
Kunakuwa pia kushurutishwa kwa kuingia katika chama tawala na katika makundi za kihuni.
Est-ce que vous pouvez vous aussi douter de cette ici? Il y a quelque chose qui peut les
Maimbonerakure inakuwa muungano ya wahuni inayoorozeshwa nayo chama tawala.
qui peut être dans un point de commun pour cette population, c'est
Sisi hatuko wanasiasa. Wakaaji hawa wote unaoona hapa wanakuwa na alama zimoja, ni kama vile matembezi kwenye mahali patakatifu ya Businge.
le fait de bien nous recevoir, de nous donner des documents qui nous autorisent de
Hii ni mila yetu na makubaliano ya kibinafsi. Wakaaji hawa walikuwa hapa toka miezi nyingi, na wakati usalama utarejeshwa watatoka hapa Goma na kujielekeza katika nchi yao ya Burundi.
rester ici en attendant que la situation s'améliore chez nous au Burundi. Oh, oui. Bon, vous aussi, vous avez eu les preuves que vous pouvez vous aussi douter de cette ici.
Viongozi wa Kongo tunawaomba tu watukubali na watukaribishe na kutupatia pia vikaratasi vinavyoturuhusu tubaki hapa hadi usalama urejeshwe katika nchi yetu Burundi.
Il y a quelque chose qui peut les... Vous avez constaté les preuves pour cette... Vous avez vu les vieillards, vous avez vu les enfants, vous avez vu les affamés, les assoiffés.
Unaona hapa watoto, wanawake wanaokuwa na haja ya chakula na kinywaji.
Est-ce que vous avez un constat des milices d'une rébellion?
Namna gani wataweza kuwa wa vikundi vya kihuni Imbonerakure?
Ça, c'est une diabolisation.
Watu wanaozani hivi huenda ni wao wa Imbonerakure.
Peut-être ce sont des amis des Imbonerakure, peut-être des amis du...
Tumekuja hapa tukiamini ya kwamba huko kunakuwa pia binadamu ambao wataweza kutukubali na kutujia msaada.
C'est lui qui dit cela. C'est l'ami du président Nkurunziza. Donc, nous sommes venus ici, vous voyant comme des humains qui peuvent nous protéger.
Mnataka kufata mwami Murundi moja tuliyokutana naye mahali walipokuwa wakikusanyikia, ila acha tuwajulishe ya kwamba viongozi wa nchi waliweza kuruhusu wahami hawa Warundi waweze kurudi nchini mwao Burundi kupita jimbo la Kivu ya Kusini. Kinachotuhusu zaidi ni kuelewa sababu ni gani wakaji wa mji wa Goma walikuwa katika oga mkubwa wakati waliona wahami hawa. Wakaji wa moja wa mji wa Goma wanazungumza.
Ya kwanza tunabashukuru juu ya kuona gisi na sisi tulikuwa tuko mwa sécurité juu ya Barundi ya kwa wanatembea tuna kama donc tunakuwa na shina boga yenye mmetufanyizia kusema barudie kwao, tunabashukuru na mubasaidie bafike kwao salama. Ile ndio neno yangu. Mbo fujo yenye hawakuwa na fuyo me kenye kinatuogopesha ni kujua kusema bafanye réunion yenye haijulikani tena busiku, ile ndio yenye natuogopesha. Me kuzingine siku alikuwa bafanye fujo. Sasa tuliona banafanya ile réunion nyumba kumi kusema aitishe aulize kungazi za juu zeze na mshinda, bakakutana nabo hawajui ile dossier nani haijue nani ni haijue to na sasa vile bakaji tukaogopa, tukakuwa kila mtu akaenda lwake, na kunema ya Mungu na nyewe mmekuwa tusaidia, ile ndio ilikuwa tuogopesha. Saa bakuwa balifika bali hawakupenda kufungulia bakubwa kusema baingie, bakaleta fuyo.
Tunashukuru kwanza kuona serikali inatusaidia kutosha watu huku. Junasi tulikuwa na oga na kwani hatujua walifika kuna namna gani, lakini kuona kama serikali inajihusisha na jambo hili na wasiwasi uliweza kupunguka, kwani jeshi ilikuwa pale na polisi waliweza kujihusisha na usalama wetu.
Woga ninao sababu hawa watu hawajulikani, ni umati ya watu wengi, inaleta mshtuko kwa kila mtu awaye yote ambaye amewatazama wanafika ndani ya hii eneo, hatujua mahali wanatoka na huko naona hali yao kwanza, hawaongee na watu, ni kusema hali yao wao wenyewe inahofisha wakaaji ambao wanakuwa hapa.
Unakuta mambo ambayo inasababisha wanakuwa hapa mpaka sasa hawajataka kujieleza ni kwa nini walifika ndani ya hii eneo.
Mnatoka basi kusikiliza maoni ya wakaji wa mji wa Goma kuhusu hoga wanao kutokana na kuwepo kwa wahami hawa mjini Goma. Ila hali hiyo siyo ya kwanza nchini DRC, sababu hapo mbeleni nchi iliweza pia kupokea wahami wengine. Tulifaulu kuzungumza naye waziri wa mambo ya nje jimboni Kivu ya Kaskazini, Jean Bosco Sebishimo. Fuateni maoni yake.
Asanti sana. Unajua mama, lazima nikwambie ya kwamba nimekuambia kwamba Nord Kivu hatuna mipaka na nchi ya Burundi. Ni kusema tatizo imetokea effectivement huko ambapo wanaingilia, sababu inakuwa kugumu muta kisha kuingia, lazima kumtosha, uheshimu sheria ili kesho ama kesho yake wasiseme eti nchi imevunja sheria ya kimataifa, yani hata sheria ya nchi. Ndio maana wakishafika hapa Goma, na katiba yetu inasema eti la police des étrangers ni pouvoir central, ni kusema meya wa muji na hata pouvoir provincial itaconstater, itawarecenser, itajua mahali walipo kwenye maquartier, kwenye maavenue, lakini kusema ikamate yani décision lazima ipate hiyo aval ya pouvoir central. Tungelikuwa tunapartager na frontière na Burundi, ndipo tungeweza kuincriminer ama kusema eti maservices zetu zimedéfaillir, mais sababu wameingilia kwenye mipaka ambazo si mipaka ambazo tunalinda sisi Nord Kivu, ni kusema lazima tuendelee kuzungumuza na wenzetu wa Sud Kivu ili waweze kuweka mkazo kuchunguza hiyo frontière yetu ambayo tunapartager na Burundi, ili mambo kama haya yasiongeze kutu. Unajua, tukiwa kwenye majimbo ambazo zimepatwa na shida sana ya vita na nchi ambayo ingali na jijenga kiusalama, ni kusema wakaaji kama hawa ambao ni wa vulnérable d'abord, ni kusema hawana pato. Oga yetu ni kusema vikundi fulani fulani viweze kuwatumia, yaani kuwarecruter kurecruter wamoja kati yao ili waweze kupata maisha mepesi, na ndio maana services zetu kabisa zimeweza kupata mafunzo kwa hiyo, ili sote tuwe macho, tuwe makini, jambo kama hili lisiongeze kutokea. Asante sana.
Kila muhami anaalikwa kuwa na vikaratasi vinavyomuruhusu kuishi katika nchi kigeni, ndiyo anatoka kutueleza waziri wa mambo ya nje. Ila kusudi watu wakaribishwe vizuri na washirikiane na wengine, inaomba pia mambo mengine. Watu wanaweza kufanya nini ili kuishi vizuri na wahami bila hoga na katika ukimya? Fuateni maoni ya Vincent Sikulimwenge akiwa sosiolojia.
Asante sana. Ambayo inaweza kujustifie ile oga ambao wakaaji zaidi sana wa Goma ama wanafasi zingine wanaweza kuwa nao wakati wanaona mtu ambao hawajui, ni kwa sababu ya histoire ama mauvaise experience ambazo tuliweza kupitia. Ni kusema kwa mfano unapokea watu na wakati mnapokea watu, siku zikiendelea wanawafanyizia mambo ambayo hayako sawa, na hiyo inaacha wakati wageni wanafika, mambo yale yanarudilia katika lugha, katika domaine yetu ya psychologie tunasema kunakuwa reviviscence. Ni kusema mtu anakumbuka yale yaliyopita zamani, na ile inaacha mtu anakuwa naoga, anasema ah, wenda nikakaribisha huyu atakuwa kama wale wengine ambao waliweza kufanya vitu vibaya kwetu. Voilà.
Na namna gani mtu anaweza kuona mbali ya hii woga? Namna gani mtu anaweza kusurmonter hii woga juu en dehors ya ile woga uone mtu mwingine kama haiko vraiment problème?
Kusurmonter ile oga, ya kwanza il faudrait peut-être kumkaribisha, kuweza kuzungumza naye, kusikia anatafuta nini, yeye ni nani, na effectivement kama tunaweza kusemea region ya Grands Lacs, kwa mfano Kuwa pia na tabia ya kutembea kwenda kuangalia wengine, kwa sababu wakati mtu anabakia fasi moja na anabakia na maprejugés, kujua ya kwamba ukaona mtu fulani ni kusema umeona unakumbuka mahistoria, kwa sababu inaomba kujua kwamba si, katika nchi zote, katika nafasi zote kunakuwa watu wazuri na pia kunakuwa watu wabaya. Ni kusema kuepuka ile kufanya généralisation, kujumulisha, kusema kama mtu anatoka mji fulani, anatoka nchi fulani, anakuwa mtu mbaya ama anakuwa hivi na hivi. Inaomba kuepuka ile zaidi sana.
Na tunaweza kufanya kitu gani particulièrement sisi wote kwa ujumla ili tuweze kupromouvoir ile kuishi pamoja na kutia pembeni ile woga, même si histoire ilituimpose vingine vitu?
Ya kufanya kwa mfano katika hii mapays ya Grands Lacs iko kurenforcer maactivités fulani fulani ambazo zinakuwa na intérêt commun, ni kusema ambazo zinafaidisha nchi zote. Kwa mfano tatu ni sawa vile tuseme exploitation ya gaz méthane katika Lac Kivu. Ni kusema wakati Wanyarwanda wanafika kuexploiter, Wakongomani wanaexploiter kwa pamoja, projet hiyo inaweza kusaidia kuweza kuleta ile confiance, kwa sababu kunakuwa crise ya confiance kupitia ile historia ambazo zimeweza kupita. Hiyo ni ya kwanza. Kunakuwa pia maactivités récréatives sawa vile kufanya mchezo wa kabumbu. Équipe ya Goma inacheza Gisenyi, équipe ya Gisenyi inacheza Rwanda, ama watu fulani wa kabila fulani wanacheza na kabila ingine, na ile inaweza vunja polepole hiyo shida ambayo inakuwa kati ya wawili. Mbalimbali ya hiyo pia tunaweza pia kupropose kuweza kucréer ma groupe thérapie. Groupe thérapie kwa nafasi ambapo watu wanazungumzia shida mbalimbali, zaidi sana zikihusisha wababa. Kama watu wanaweza kuzifanya kwa mfano ambayo ile Living Peace inafanya kati ya wababa wanaotoka Gisenyi, wanaotoka Goma ama wa kabila fulani na kabila lingine, kuwachanga kwa pamoja kuzungumzia mambo fulani ambayo yanahusu nchi zetu, inaweza kupunguza polepole hiyo stigmatisation, hiyo maprejugés ambayo watu wanakuwa nayo.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi Maoni Yako, katika kipindi hiki tunajielekeza pia jimboni Kivu ya Kusini. Huko tuliweza kutembelea wakimbizi Warundi ambao wanakuwa pia wengi Pasange na katika kempi ya wakimbizi Pasange bondeni mto Ruzizi. Tuliweza pia kuzungumza hata na wakimbizi ambao wanaishi nje ya kempi. Huko wengi wanaishi katika hali ambayo sio nzuri. Tufuate ushuhuda wao.
Kambi ya muda hapa tunamaliza siku mingi, kama mie namaliza karibu miezi 7, lakini chenye naona kinakosekana chakula haionekane zaidi. Tunakula mchana limoya limoya, ikweko miezi ambayo hatuwezi pata chakula na ingine wanatupatia chakula kidogo. Kwa upande wetu kitu chenye tunafanya, tunakuwa tunaenda kutumikiana na wakongomani wenye tulifika tukakuta hapa bakuwa na tupatia makazi. Hizo kazi zenye tukua tunatumika njo zenye zinatupatia franga za kuwa tunakula mwai wakati yenye hakuna chakula. Chakula yenye tunapata ni ya mchana, magharibi tunakula nguvu zetu. Franga zenye wanatupatia kusiku ziko kati ya 2000 na 3000 par jour. Nawezi sema hakuna shida tuko nazo kati ya wakimbizi na watu wakaaji wa hapa Sange, lakini iko kwa wakati kama tunaenda kwa mganga wanaanza sema kama Warundi wananuka au vingine vingine, juu hatuelewane mulugha. Kama hatuelewane mulugha, maana yake na maisha haiwezi endeka mzuri. Kwa upande wangu mi napenda bakubwa na sisi bakuwe wanatutambulisha mzuri, bajue kama na sisi tuko watu tulikimbia, tuko tunatafuta kwenye tunaweza pata sécurité yetu. Sasa wakati tulikimbia tulikuwa tunaona sécurité haiendeki. Tukifika hapa kama mutu zenye ako na droit kama mkimbizi, tukikosa chakula, tukiona tunakosa sécurité, tunaona vitu haviendeki.
Kwa leo maanake tunaishi si tungali nje vya tuyaingia, tunaishi kwa shida, tunalala chini, tunatandika vikwembe, hatuyapata chakula.
Maana kupata chakula ya watoto mpaka tukimbie tuende tafuta kazi kwa wakaaji wa Sange. Tukipata ile 3000 mwenye na watoto 10 unashindwa na gisi utaigabula. Maana njoo maisha tunaishi pale ni ya masumbuko tu na mateso. Matunzo yo wanatutunza kawaida sawa sawa na gisi wanastahili kututunza. Mimi ni hiyo tu mateso ya nje, baridi na mvule kitukuta pale ni pale tu, maki tunateseka tu pale nje.
Piko saa tunapata chakula na ingine saa tunakikosa. Tukikula siku tatu siku ine, panaicha Ijumaa yote hatupati chakula. Hapo saa kwa kuhusu tukule, inapasha twende kutafuta kazi. Piko saa unapata kazi ama unakosa. Ukikosa na kurudi unabakia hivyo hivyo. Ukipata hizo 3000 ndo unaemea, unatafuta gisi utazigawa na watoto kukula mchana na usiku. Wakati nimekosa kazi, napita naenda mwenzetu tuko pamoja na waomba, naambia mnikopeshe nitawalipa siku nitapata. Sasa kama sikupata nabakia na hiyo deni mpaka siku nitapata fundi balipe. Ndo maisha hii.
Mnatoka kufuata ushuhuda ya wakimbizi wamoja waliokimbia nchi yao sababu ya usalama mdogo. Leo wanaishi katika hali ambayo sio nzuri na kukosa hata chakula. Swali kubwa ni kutafuta kujua Wakongomani wanaishi namna gani na wakimbizi hawa. Kiongozi wa mkoa wa Sange Malula Ndabwirwa ni mwalikwa wetu katika kipindi hiki. Alihakikisha kwamba hali ya wakimbizi sio nzuri, ila wahami wanaishi katika usalama na wakaaji.
Kwa kweli hali yao ni haiko ya lazima sana ya wale ya kuridhisha. Wao wako pale, wamoja wanaingia kwenye barabara kwa kutafuta makazi ili watumikiane, ili wapate chakula na wengine wapate pesa, na hali yao haina nzuri. Ndio maana nasema kwamba wakimbizi wote ambao waweza kukimbia shida zao za Burundi, wao wenyewe wanajua shida zao, wanafaa wawekwe fasi moja na ili waweze kubebwa fasi ambao wataenda yaani makao yao ambao wataenda kuishi.
Nini ambayo inayosababisha ili wakaji wa hapa wasionekane ya kwamba kunakuwa ushirikiano mzuri na wale wakimbizi wanaopatikana hapa kwa leo katika mji wa Sange?
Kwa kweli ambapo shida inaweza ikatokea kusema kwamba ya kwanza sisi tumewapokea, na ya pili ni lugha ambayo inaweza kutumana kwamba watu wasishirikiane, jua sababu wao wanasema Kirundi na sisi tunasema Kikongomani, hatutaelewana vizuri, na inabidi sasa kwa wale wenyewe wanasikia Kirundi kidogo, ndio maana hawachangamkieke wale wakimbizi ambao wamekimbilia kwa Kongo. Lakini kwa kweli sisi tunawakamata vizuri, tunawaweka na kila mtu anafanya kazi zake na wakiheshimu sheria ya serikali yetu ya Kongo. Na ikiwa raia yangu yote ambayo inawazunguka hawashikiani vizuri, kusema kama ni kilugha, sababu hao hawajui Kirundi, ndio maana labda nao wanaogopa hata ongea na Wakongomani juu hawajui Kirundi. Ile tu ndio sababu tu ambayo inaweza ikatumana kwamba hawashirikiane vema kabisa.
Wewe kwa upande wako, mambo gani mazuri ambao umeweza kutambua kwa upande wa wale wakimbizi wanaopatikana hapa katika mji wa Sange? Mambo mazuri ni gani?
Kwa mambo mazuri, sababu siasikia kwamba wanaanza nyanyasa watu, ni wanamekuja wanakaa na wanatulia, wanasaidiana makazi juu ya kutafuta maisha yao, lakini kwa hali ya sasa ni sawa, hakuna shida kabisa. Ndio mazuri naweza kusema kwamba juu wanatumikiana, wanapata pesa zao na hakuna tatizo yoyote ile wala ya kunyanyasa raia wengine.
Wewe kama vile kiongozi wa mji wa Sange unakuwa na kazi gani ya kufanya ili kuonekane hali ya masikilizano kati ya wakimbizi Warundi na wakaji wa hapa katika mji wa Sange?
Kazi yangu ni kuleta usalama ili watu wote wabaki katika umoja na kwa kupendana, na hatuna ubaguzi wa rangi na kabila. Hawa ni Warundi, hawa ni Wakongomani. Hapana, watu wote ni wamoja na wakiheshimiana na kufanya kazi. Kila mtu anafaa aheshimie mwenzake. Naomba Wakongomani wote tuwapende wandugu zetu ambao waweza kutukimbilia sawa, na sisi hata kesho tunaweza tuwakimbie, lakini kwa hali ya sasa tunafaa tuwapende wale ambao wanaweza kukimbia katika nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda na kadhalika. Wote tunawapenda na tuishi katika amani, na kila mtu aheshimie mwenzake, na sisi kama viongozi tunawapenda, na kila mtu afanye kazi yake, na kuheshimiana ndio ya lazima sana. Na ambacho tunayosalia kusema nini, tutafute amani kwa kila mmoja wetu.
Wakimbizi Warundi unaweza kuwaambia nini, na pia wakaji wa hapa Sange unaweza kuwaambia nini ili kuonekane hali ya masikilizano kati ya pande zote mbili?
Mimi kama kiongozi wa mtaa wa Sange nataka kusema kwamba ya kwanza ni kuheshimiana. Kama watu wanaweza kuheshimiana na kupendana, Na wakati unashapenda mwenzako hawezi kuona ubaya wake. Sherti tukuwe tunasogeleana na tuweze kuwa tunazungumuza, na wakati watu wanazungumuza ndipo watajua matatizo ya watu wengine, na kama tusogeleane hakuna wakati tunaweza tukasikilizane katika maneno. Lakini kama watu wanakuwa umoja, wanasikilizana na kutamka neno moja, na ya lazima ni upendo. Na wakati watu wanapendana na hakuna neno mbaya ambayo inaweza kuonekana. Sisi wote tunasema kwamba tunatamani amani katika nchi yetu ya Kongo, na tunatamani amani katika nchi ya Burundi, na watu waishi katika upendo. Watu wanaweza kutoka hapa wanaingia Burundi, Warundi wanaingia Kongo bila tatizo yoyote ile, wakiheshimia sheria ya serikali yetu ya Kongo. Lugha ambayo wamoja wanasema Kirundi na sisi Wakongomani hatujui Kirundi. Labda kuna wamoja ambao wanajua Kirundi, ndio labda unaweza ukawaza kama huyu anasema Kirundi anakutukana, kumbe naye Murundi anaweza kama unasema Kifulero naye anamtukana, kumbe haiko njoo ile. Lakini ile inaweza kutofautisha watu ni lugha. Lakini kwetu sisi viongozi na wakaaji wote, ninawaomba watu kupatana na kusaidiana juu sababu maisha ni ya kesho, ni ya jua Mungu. Mungu mwenyewe ndio atajua ambayo atakayotokea. Lakini kwangu sisi viongozi tunasema kwamba watu wote waishi pamoja kwa amani na kusaidiana, sababu hakuna mwenyewe anajua nani atakayemsaidia kesho. Ni kwa hiyo nimeomba wa raia wangu wote wote ambao waweze kuwaunga wenzao mkono, kuwakaribisha na waweze kuwapatia hata chakula, waweze kuwapatia vyovyote vile wanaweza kuwa navyo, wakikuwa na heshima. Wakati watu wanaheshimiana, huyu hatakuwa Murundi na hatakuwa Mufulero, Murega, hapana. Sisi tuna kazi yetu, tunatawala watu wote bila ubaguzi wa rangi na kabila.
Ijapokuwa mwito wa kiongozi wa mkoa wa Sange ambaye alialika wakaaji kuishi pamoja na wahami na katika kimya na upendo, wakaaji wengi wa Kongomani wanaendelea kuzani kwamba wahami hawa walifika nchini Kongo wakiwa na lengo ambalo halijulikane. Wamoja uzani kwamba lengo lao ni kusababisha usalama mdogo, wakitamani kujielekeza porini ili kutumika na waasi. Ila Wakongomani wote hawana mawazo kama na hii. Fuateni maoni ya bwana huyo Mkongomani mkaji wa Sange ambaye anahakikisha kuwa wahami wote kutoka Burundi si wajambazi, ila wakaaji ambao wanakimbia usalama mdogo nchini Burundi. Mumsikilize, alikataa jina lake litajwe.
Ijapokuwa hali ya kimya inayoonekana kati ya wakaaji wa Sange na wahami Warundi wanaokuwa Pasange, kunaonekana hali ya kutokubaliana kati yao. Sababu ni gani? Kazera Kijamba ni mwanahistoria, anadhani kwamba historia ya nchi za maziwa makuu ni chanzo ya hali hiyo. Tumusikilize.
Watu wanakuwa na nia mbaya kuhusu wakimbizi kati ya kanda la maziwa makuu kwa sababu waliona yaliyopita, na watu husema kwamba historia inatufunza mengi na inaadibisha. Katika ziwa la makanda makuu tunajua ya kwamba wakimbizi tangu zamani walikuwa wengi, na hususani hapa kwetu nchini Kongo tumepata wakimbizi toka Burundi, tumepata wakimbizi kutoka Rwanda. Kutoka Burundi ni tangu zamani, mwaka wa 72, mwaka wa 93 ni wengi kabisa. Na kutoka Rwanda ni mwaka wa 93, 94 wamefika huku kwetu, tumewapokea. Tuliishi nao vizuri, lakini wengi tulipoishi nao wametenda mabaya na wakarudi. Na waliporudi, wakati vita ilirudi hapa kwetu nchini Kongo, wale wale ambao tumewapokea wametutendea mambo mabaya zaidi sana, na ndiyo maana wakaaji wameona kwamba kumpokea mkimbizi si jambo rahisi. Nashukuru.
Labda historia ya nchi ya maziwa makuu ingali katika mioyo ya wakaaji, historia ambayo inaonyesha vita, kutosikilizana na kadhalika. Ila wakaaji wanaweza kufanya nini ili kuishi katika kimya ya kweli Pasange? Bernard Kadogotondo, kiongozi wa shirika la raia Pasange, anazungumza.
Unajua, ushirikiano kati ya Warundi na Wafulero ama na Wakongomani hapa kwetu Sange ulianza tangu zamani, sababu tunakuwa watu tunaishi kwenye mpaka, na kwa gisi tunaishi kwenye mpaka, kwa kweli hapa nyumbani watu wanashirikiana vizuri. Kwa kushirikiana bora zaidi ni ile kuonesha watu kwamba washike wengine, wale wakimbizi wawashike kama watu wengine ambao wana mwili na wana nafsi kama wao, sababu wasiwanyanyase, wachukulie tu kwamba nao ni binadamu ambao wanastahili kuishi vizuri, na ile inaweza kusaidia gisi gani wanaweza kuishi vizuri na kukaa bila matatizo. Unajua kwamba mtu akiwa mkimbizi na akienda katika nchi ya kigeni mara nyingi wanadharaulika, lakini wakati unamkuta mwenzio njiani na unamuona, unajitambua kwamba huyu ni binadamu kama mimi, hapo utamshika vizuri na utazungumza naye vizuri na atajikuta naye kwamba hana matatizo ya kujigundua kwamba ni mkimbizi. Hiyo inaweza kusaidia zaidi.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi hiki cha leo ambako kilitia mkazo kuhusu hali ya wakimbizi Warundi mjini Goma, jimboni Kivu ya Kaskazini na hata Pasange, bondeni mwa mto Ruzizi katika jimbo ya Kivu ya Kusini. Hapo tunaelewa kwamba hali ya wakimbizi si nzuri na kwamba hawajakubaliwa vizuri na wakaaji. Vita ambazo watu wameipita nchini DRC na katika nchi za maziwa makuu inaendelea kupelekea wakaaji kutupilia mbali ushirikiano na watu kutoka nchi mbalimbali za maziwa makuu. Hila hamu ya kujuana vizuri, kupendana na kusameana ni mojawapo ya njia ambayo inaweza kupelekea watu kuishi katika amani siku zijazo. Serikali, shirika la raia na hata miungano mbalimbali zingali bado na kazi kubwa la kufanya ili kupelekea wakaaji kupokea vizuri na kuishi vizuri na wakimbizi, kwani wote tuko wanadamu. Ni mwisho wa kipindi chetu. Colette Lima na Gilen Kavira wanakushukuru kwa usikilivu mwema na kwa wiki ijayo.